Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hii kesi ya mwanaharakati au activist ambaye sasa hivi anaendelea kupokea matibabu kwenye hospitali ya Kenyatta imenishangaza sana. Kwa wale ambao hawajui, kwanza tuipate taarifa alafu ndo tuendelee.
Tonight. Mathare activist Davis Lichuma has been found alive after going missing for more than 3 days in what human rights groups claim was an abduction involving people believed to be police officers. Lichuma is currently receiving medical attention and is reportedly unable to speak due to the trauma from the ordeal. Frida Okachi prepared this report that has been voiced by Helen Aura.
Overcome with emotion while undergoing treatment, Lichuma broke down in tears and was unable to speak about what happened during the 3 days he was missing. His family is relieved after finding him alive on Sunday night, although he remains in critical condition. They say he was found lying by the roadside by boda boda riders who rushed him to hospital before his relatives positively identified him.
Hakuwa ni kama hajakula, alafu ni kama kichwa imeruka, yaani hakuwa anasikia kitu yote, hata ukijaribu kumguza hivi mwili anatoroka.
Zile nguo ambazo umeziona akizivaa kwa sasa ni zile nguo ambazo kuna wenzangu wametoa wakampatia.
Human rights defenders say Lichuma's condition strongly suggests he was subjected to severe torture while in captivity.
He's unable to speak, so we don't know what happened to him. It looks like he went through the worst torture of them all.
Fellow activists describe Lichuma as one of the strongest among them.
What you're seeing with Lichuma is actually shock from what he has gone through. And maybe, hopefully by the end of the day after treatment, he's going to be able to speak.
He's actually one of the strongest among us. For him to be in that situation, it means he must have been through a very, very, very horrendous period.
Rights groups claim that all six activists who resurfaced after abduction returned with physical injuries and severe psychological trauma, saying they were detained unlawfully and never presented before a court within the constitutionally required 24 hours.
Kenya is not a police state. Every institution that operates within this country must operate within the confines of the law. If anyone has committed any wrong, arrest them, present them before a court of law.
The activists have also questioned the absence of the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, at the hospital where Lichuma is admitted, arguing that the agency has the constitutional mandate to investigate allegations of police misconduct.
We are even questioning what people say return on investment of IPOA. What are they doing? The other day they were telling us they were investigating, I don't know, over 100 cases. Only three are prosecuted.
Civil society groups in Mombasa have condemned alleged police brutality and enforced disappearances, accusing security agencies of violating constitutional rights during recent protests. They are demanding for accountability over reported abductions and alleged torture.
It is part of Kenyans' right to express themselves, to say what they want. That is why they go to the road. You cannot close my mouth and tell me to walk in silence.
Wameona kuwa mahakamani hawawezi kujitetea, sasa wameanza kutushika, kutupiga, kutuumiza na kutudhulumu, alafu wanatuachilia kwa sababu tutalipwa. Tunasema if that is the case, tutakataa sasa hiyo pesa yenu.
Like we said, that's
Swali mtazamaji wangu ambalo najua hata na wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza ni kwani alifanyiwa nini? Bila shaka alifanyiwa kitu, kwa sababu mbona hawezi kuzungumza? Yaani mpaka wewe unakuwa kwenye hali hiyo, inamaanisha kuna vitu ambavyo vilifanyika behind the scene ambavyo hata yani wewe mwenyewe kuongea inakuwa ni vigumu. Unanyamaza tu unasema acha ninyamaze. Yaani kama ni hivyo acha ninyamaze, kwa sababu mpaka wanakuachilia, I think mpaka wanakuachilia, hai wewe mwenyewe umeshukuru Mungu, umesema he, nimetoka, hata mnipati nikiongea chochote. Taenda hivyo ninyamaze, kwa sababu kama wanataka kufanya, alafu unajua sasa vitu kama hivi hapa na serikali wanajua wanachokifanya, not that hawajui. Kwa sababu mimi naamini kwa upande wangu mimi naamini ni serikali itakuwa imehusika kwenye hali ambayo jamaa anapitia sasa hivi, kwa sababu tayari unajua taarifa hii hapa ikiwa ishatoka nje hivi, huwa wanataka wewe uone kwamba ufai kabisa, sio maandamano, sio unajiita activist nini, wakikupata wanakufanyia the same thing, inaleta kauoga fulani Kwamba sasa mko sure tunaweza tena tukajitokeza twende tukafanya maandamano kama ndo hali ya watu ambao wanafanya maandamano ukikamatwa? So inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu, kusema kwamba jamani, wacha turudi tukafanya hivi na hivi maandamano. Wakikupata wanaweza wakakuweka kwenye ile hali. So ni namna tu ya kuleta uoga na kuzuia watu wasiendelee kufanya hivyo vitu, and it's something ambayo inatakiwa kustop, kwa sababu sidhani kama mtu kama yule eti unajua serikali inasema eti hakukuwa, nimemwona nani, hakukuwa na abduction, eti nimemwona PS wa Interior akizungumza and he was like, "Ah, hakuja kuwa na abduction, so unataka kuniambia wananchi wa kawaida ndo walimchukua wakamhangaisha ndo wakamwachilia?" There are some things ambazo waga hazieleweki, they doesn't make sense. There is no way atachukuliwa na mtu tu wa kawaida ama mwananchi mwingine na aende ahangaishwe alafu aachwe after 3 4 days. Nani kwanza hata ako na uwezo wa kubeba mzigo mkubwa, mtu mzima, rasta mzima, mimi namchukua eti naenda kumweka sehemu siku 3, siku 4? Ah, hiyo ni kazi ambayo inafanywa tu na maafisa wa polisi au waliotumwa, na mimi naamini kuna uwezekano walitumwa hawa tu viongozi kwa serikali, kwa sababu kitu kama kile kinafanyika wapi bwana? Hiyo trauma yote hiyo ni nini? Alikuwa anafanywa nini? Hebu msikize hapa PS alichokisema, na watu wamemshambulia sana.
Hivi majuzi tumekuwa na mademonstrations zenye zimekuwa peaceful. Wananchi wenye walikuwa wanataka kudemonstrate walikuwa na nafasi, wenye walikuwa wako na shughuli zingine waliendelea na shughuli zao, na watu wenye walishikwa ama walikamatwa na polisi walipelekwa mahakamani, sio tu hivi majuzi juma iliyopita, na hata nyakati zingine ambao tumekuwa na mademonstrations. Na pia tumekuwa na watu wanasema wamekuwa abducted ama wametekwa nyara. Mwishowe unapata ni watu walikuwa wanataka kupatia ama kutupa lawama kama serikali, na kwa hakika ni watu walikuwa wamejificha kibinafsi kwa njia ambao pengine ni mambo yao ama kwa ile kutafuta umaarufu.
Why is he? Ruto ndio alifanya hiyo maneno yote. Ruto, utanipatia huyo mtoto ama unipatie wako? Si wako umeficha? Nimkose hiyo mochari mnaniambia. Nitaenda kuangaliwa. Wai Ruto, rutige wana. Tokirire thaa cigana? 15, 10 tena ya kutumalizia watoto. Ruto, uko na adabu. Shame on you 100 times. Ishmael.
Ishmael nani?
Kamau, Ishmael. Ruto, nipatie mtoto yangu. Ruto, nimekwambia unipatie mtoto yangu. Sina mchezo. Ninakuja State House mguu. Na utanipatia huyo mtoto. Unipige risasi mara 20. I might not die. Seeking for my grandson. Utatoa wako wanakula. Wetu wanahangaika. Let me talk the truth. Wake wanakula. Wetu wanahangaika. You could not have imagined.
Unaona huyo PS, si tu kwamba hajaona kinachoendelea huko sehemu ambapo nani huyo kijana anapata matibabu. Ameona, lakini sasa kutaka kufanya serikali ionekane vizuri kwamba haikuwa serikali na nini, but deep down anajua vizuri yule jamaa alikuwa ametekwa nyara. Anaweza kawa hajui, but kusema serikali haikuhusika, hapo ndo tunakosana. Kwa sababu ni nani? Basi tuambieni ni nani, kwa sababu kama yeye anapitia ile hali ambayo anapitia, then na nyie ndo mnatakiwa kujua kama sio nyinyi ni kina nani, kwa sababu kitendo chenyewe sio kitendo kizuri, sio picha nzuri kwa taifa. Kwa hiyo kama sio picha nzuri kwa taifa na nyie mnasema sio nyinyi, then tusaidie kujua ni akina nani. Hapo ndo tutakuwa tumejaribu kusuluhi. Lakini kama hamtusaidii kujua ni akina nani, yani mpo tu, then hapo itakuwa ni vigumu sana. So kutoka kwa anachokisema hapo PS, unajua mara nyingi kunakuwa na data kutoka human rights, so inamaanisha wana ignore hizo data. So, most of the time waga wanatupea numbers. Kuna wako na documents. The Kenya National Commission on Human Rights huwa wamedocument kabisa Abductions ambazo zimefanyika, extrajudicial killings ambazo zimefanyika toka mwaka 2024, na tunaweza tukathibitisha kwamba serikali imekuwa ikihusika. So number two, hapo anajaribu kama kublame victims. Wengine wanasemaga, "Oh, kuna stage managed, sijui nini," wanaanza kusema watu wanajiteka nyara na nini na vitu kama hivyo, but again ukiangalia that is a cruel joke to suffering families. Kuna watu wanapitia hali kama ile. Kuna watu najua leo hii wanapitiaga, kuna vitu wanapitia kwenye maisha yao kutokana tu na kuteswa na kuhangaishwa na waliowafanya nini, waliowateka nyara. And that's a fact, ni kitu ambacho kinafanyika. Sometimes hata wana contradict hata president mwenyewe, kwa sababu Ruto mwenyewe alikubali kwamba hizo extrajudicial killings hiyo kuna namna zipo. Okay, na kwani hizo compensation ambao wanazungumzia ni ya nini kama sio maafisa wa polisi walikuwa wanahusika? Na honestly speaking, kuna zingine hata tunaona kwa videos, evidence kibao hivi. Jamani, mnataka kusema eti serikali haijahusika kivipi? Watu hapa wanakuwa unlawfully held, wanakuwa tortured before wanakuwa released, hawapelekwi mahakamani. That's not the way. Kuna famous cases ambazo sasa sijui ndo wana overlook ama ndo nini inafanyika hapa. But again, anapoongea hivyo kuna hiyo anger, kuna hiyo anger kwa vijana na ni vitu ambavyo tunaviona, so ni kama kugaslight the public instead of protecting citizens. So waendelee kufanya hivyo, lakini wajue ina madhara zake pia wanachokifanya sasa hivi, unanielewa? So mnatakaga tulaumu nani? So tulaumu nani? Okay, tufanye nini kama ishafanyika hivyo ilivyofanyika? Kwa sababu defending substandard police work, we understand mna dismiss hizo disappearances, mnasema oh nini nini, lakini mnajua vizuri hapo hakuna kitu mnasema, na watu tayari wanajua ukweli. Watu wanaamini kwa serikali ndio inatakiwa kuprotect, lakini kama mnaanza kusema sio nyinyi na mtuambii kina nani, then nao tunawaona kama failures, watu ambao hawajui mnachokifanya. Ama ndo mnashikana kama ndo wanasiasa ambao mnajua vizuri, eh? Au watu wa timu moja kwamba sisi huku tunajua tunafanya ABCD, lakini si ndio kitu ambacho kinafanyika hapa. But mjue hivi ni vitu ambavyo vipo na tunaviona vinaandikwa chini, watu wanavifuatilia hata kutoka nje na tunajua ukweli. The more mnaendelea kusema hakuna, haikufanyika na nini, the more nyie aibu inabaki kwenu. Hebu wasikilize hapa United Opposition walienda pale wakazungumza na waandishi wa habari.
Davis Lichuma ambaye kusema kweli maumivu aliyo nayo zaidi ni ya kuteswa. Bila shaka yoyote bado hajitambui. Ingawaje anaweza kuona kiongozi huyu, tumwambia huyu kama anatambua, lakini unaweza kuona a traumatized individual, a Kenyan citizen who believes that he has protection under the law, under the constitution, and who has suffered extrajudicial suffering and torture. We want to make it clear to this administration and to Mr. William Ruto himself that he is a person bearing the highest responsibility for these excesses by a specialized squad. We call it specialized because I'm quite sure these are not men under the normal police organization. Or indeed, if they are, the next person responsible will be the Inspector General himself. So we have been documenting every case. Our brother here, former Attorney General, former Speaker J.B. Muturi, the chair of the People's Restorative Justice Commission. We will be taking, is taking all this data along with his commissioners. But you have an administration here which is saying, on the one hand, That there will be no more abductions. And the abduction squads continue unabated. They are more threatening. But we must make it clear to Mr. Ruto that these crimes will not go unpunished. The crime of torture under the Rome Statute is actually a crime against humanity. You can see Davis Lichuma. You can see a person clearly tortured. Sisi tumetoa hakikisho kwamba pale pale watoto waliuawa outside parliament. In fact, we have even done some scouting outside the Kenyatta Mausoleum. Hapo hapo, we will put a monument in the memory of our Gen Zs. Wale ambao waliuawa and how they breached parliament, how they changed this country. No amount of ill will, mismanagement, or indeed monetary considerations will wipe away the reality that this country changed forever from the 25th of June, 24th June. Kwa hivyo tutasimama pamoja kama Wakenya wazalendo, tuhakikishe kwamba jambo la kizalendo linafanyika juu ya vijana hawa Gen Z.
We have, with my colleagues, spoken to some of the victims today. This morning we met about 5 of them who are with us during the march, who were actually abducted by Subarus and picked from our procession, and who have told us what they went through. And they were taken round in these Subarus. They were taken to the police headquarters. And what they went through is really an intimidation for them never again to participate in demonstrations. So we want to tell this government, you are not going to limit those rights that are guaranteed by the Constitution, but also the police officers who are being used in these abductions. We are saying it's not enough for the victims to be compensated. We are saying each officer must be held to account. If you are used to torture, if you are used to kill, to misuse firearms, to take life. Nairobi has had a very dubious record of being the epicenter of abductions, not just nationally, but regionally. It is here that Kizza Besigye was abducted. We had a Tanzanian national abducted. And a clear statement from this government to other nations that abductions will be a thing of the past. They have resorted to what they do best, using their Subarus, using men in masks, abducting and torturing fellow Kenyans so as to intimidate them not to enjoy their civil liberties, freedom of expression, and the right to protest and to picket. These are all constitutional rights that are not granted by the generosity of this state, but are guaranteed by the Constitution.
Callously enough, doesn't have the temerity to even acknowledge that Kenyans were abducted in full view of cameras, full view of the entire public, put in police vehicles, taken to known police stations, and subsequently removed and put into these unmarked Subaru vehicles. We are documenting all that. And William Ruto, it is very shameful that as head of state, you can indeed spend so many hours purporting to be opening bridges, and you cannot even have the courtesy to even send a message of sympathy or empathy to those that have been affected by the conduct of your security forces. We will hold you accountable.
What we are witnessing is akin to what happened in 1946 in the Nuremberg Tribunal or the Tokyo Tribunal, where the victors set up a tribunal to try the villains. So you basically can see that the government being the perpetrator, they are charging the weak and prosecuting the weak who are out in pursuit of their constitutional right. And that is why I am happy when I hear my principals indicate that this will never happen again, that the rule of law will be restored and constitutionalism will be restored. Equally, these actions withers down the so-called purported compensation. You cannot compensate and then you keep on perpetually perpetrating and perpetuating the same offense. Surprisingly, government believes that they can commit crimes, perpetuate inhuman, degrading, and subject people to servitude, and compensate. We need those individuals brought to book. It is not possible the government can continue using our taxpayers to compensate individuals whom they have caused all these atrocities. If there were individuals who had been charged, it would have been possible for us to surcharge individuals to compensate. But why torture and then go to our read our coffers and compensate?
So there is no way mnatuambia kwamba abduction hakuna under Ruto's government wakati watu wanapatikana huko kando ya barabara, na at the same time hamtaki kutusaidia kufuatilia ni akina nani wanawatupa hapo kando ya barabara kama sio nyinyi basi, kwa sababu ugomvi ambao upo ni kati ya sisi na nyinyi serikali. So there is no way tutajiteka nyara wenyewe afu vita ni yetu na nyinyi, so it means there is something hapo ambayo haieleweki. On the other side, Babu Owino ndo ametangazwa mshindi kwa wabunge waliofanya kazi vizuri kabisa kwa mwaka huu hapa, mwaka 2026 ambao bado inaendelea. So Babu ni nambari ya kwanza, anafanya vizuri sana and hongera sana Babu Owino popote pale alipo. Infotrak wamefanya kazi hapo and kiukweli moja kati ya majina ambayo yakitajwa kwamba wamefanya kazi nzuri kudoubt inakuwa ni vigumu ni Mr. Paul Ongili, si ndio? Babu Owino. So angalia hapa ilivyokuwa, ndo nizungumzie namna ambavyo kisiasa yake inaweza ikawa imemboost pakubwa sana.
Wow, I start with this. Oh.
Yeah, exactly. Principal, principal.
Wow. Okay. Yeah.
Please, after Mheshimiwa, we are requesting for a group photo with all our honorable members.
CEO, thank you, comrade. The CEO Infotrak, Angela Ambitho, honorable members who are here, ladies and gentlemen, good morning. God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
I want to take this opportunity to thank the Almighty God for this great achievement. Were it not for God, we would not be here today. And in everything that we do, it is about God.
Amen.
It's about Allah. I want to take also this opportunity to thank my family for the great support that they've accorded me this far, and to thank from the bottom of my heart the great people of Embakasi East Republic for giving me this opportunity, for honoring me to lead them. I've served them for a record 2 terms, and I want to promise them that I shall always deliver. I shall always work for them because they are my bosses. I also want to congratulate the honorable members of Parliament, both Senate and National Assembly, who are here for the deserving win. Congratulations. Mheshimiwa Lesuuda, congratulations. Majimbo Kalasinga, tukilinda wananchi, bado tutazidi kulinda wananchi. To the Governor Vihiga County, tunakushukuru sana Bwana Osotsi To all the leaders who are here, including Kiborek, Daktari Sonko, Japheth, mheshimiwa wetu, women rep wetu wa Mombasa, Kajiado, na washukuru sana na Waembu, Tharaka Nithi, asanteni sana. Simba mwenyewe, Kaguchia, naona Salasya hapo, congratulations. Chairman Mukunji mwenyewe, Comrade mwenyewe Mnene, and all the leaders who are here, congratulations for the great achievement. It is not about the position that we see here on the board, but rather the numbers. As I was seated there, as a statistician and actuary by profession, I was concentrating more on numbers. And indeed, the leaders who are here, I can see that you're going to be re-elected. Going by the numbers that I've seen, there are those also who are going to be governors, like myself, to Nairobians. I'm going to serve you in the capacity of a governor in 2027. Now, ladies and gentlemen, leadership is not about titles, not about power, not about positions, not about privileges. But leadership is about service delivery. It is about vision and about responsibility. A true leader does not ask, "What can I gain?" but rather, "What can I give?" Leadership is measured not by the number of people who serve you, but by the number of people whose lives are changed for better by you as a leader, because of you. And therefore, I know as a leader, I will always serve my people, irrespective of their status, irrespective of their tribe, and may God bless you all. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni.
Thank you very much, Mheshimiwa. We humbly request the honorable members to come for a group photo with our CEO.
Alright, okay. Sasa hapo tayari kuna proof kwamba kuna kazi kwa ground. Most important kabisa hiyo. Anafanya kazi kwa ground, anafanya kazi au ndo anaongea ongea tu? Anafanya kazi na watu wakiona kitu kama hiyo wanajua kabisa kumbe sio mtu mbaya. Anaweza kawa ni yuko hivi hivi, lakini kazi yake na inaonekana. Unajua watu wengi anaweza kawa mzuri mdomo, lakini sasa kazi ndo inakuwa ni shida, yani haziendani. Mdomo na kazi haziendani. Kwa hiyo mtu anaweza kawa sharp mdomo, sharp kazi, na huyo ndo Babu Owino. So inaonyesha kazi kwa ground ipo vizuri. Namba 2, inamsaidia hata ku silence political critics. Unaona hawa watu ambao waga wako ready kabisa kushambulia, huyu Babu nini nini. Imagine unatangazwa kwa mshindi na wewe ndo namba moja, yani kwa wabunge sijui mia ngapi na ngapi, yeye ndo namba moja. It's something nice. Yani wewe hata mwenyewe ukianza kumlaumu, ukianza kumtafutia makosa, mwenyewe unabaki tu ujielewi. Yani wewe mwenyewe unaonekana mtu ambaye hueleweki. But again inaendelea ku attract na young people, young voters ambao maybe wamekuwa na doubt na nini, kwa sababu tunataka mabadiliko, na sisi kama vijana ndo tulisema ndo future ya taifa hii hapa. Sisi ndo tuna run kabisa vyama, sisi ndo tuna run kabisa namna ambavyo vitu vinatakiwa kwenda, but in a good way, au sio? So mimi naweza nikasema hiyo pia ina attract wapiga kura na wataendelea kukaa kando yake ili tuone kama akipata nafasi mambo yanaweza yakaenda vizuri, akipata nafasi ya juu, au sio? But ina boost pia, unajua kuna race pia ya 2027 kama governor ime boost kwa sababu ile ni constituency ambayo inapatikana Nairobi. Sasa you can imagine kama akipewa nafasi ya kurun Nairobi nzima, si mambo yanaweza yakaenda vizuri sana. So Babu Owino, hiyo ni boost kubwa sana. So popote pale alipo, that's very nice. Lakini kama unaweza ukafanya vizuri Nairobi, then it means hata huko nyumbani watapata taarifa, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii, utaviona kwenye vyombo vya habari, utaviona kwenye hivyo kabisa. So the more watu wanapokea taarifa hii nzuri kwamba ndo namba moja ndo amefanya vizuri nationally tu, yani watu kuna picha fulani tayari inakuwa imetengenezwa kwamba huyu ni mchapakazi na ni mtu mzuri ambaye tunaweza tukamwamini hata na nafasi za juu. Kwenye swala la party, unajua ODM kidogo inayumba yumba, but hii ni proof tosha kwamba ODM wanapoteza mchezaji mzuri, a good player. There is no way mtu leo ukapewa Ballon d'Or Alafu nyinyi kwenye timu yenu mnamuona kama mtu ambaye hawezi, mnamfukuza. Si hata watu watawachekelea kwamba vipi huyu Mbappe na anafungia France leo, mtu anasema hajui kucheza. Unanielewa? Sio watu wa kukaa sehemu, sio mwanasiasa mzuri. It doesn't make sense. So mimi naamini inatakiwa kuna ka trust fulani ambayo tayari wale wanatakiwa kuwa nayo kwa Babu Owino. Hawafai kumfukuza au kumuona kama mtu ambaye hawezi. Lakini pia hakunaga kibarua kigumu kama kuhepa shida ya pesa ambayo mara nyingi unakuta wanasiasa wanahepa nayo au wanatoroka nayo. Kwa hiyo hii hapa tayari kuna mtu hana doubt yoyote, yani akikuona hata sasa umenunua V8 yako, hawezi kuwa na wasiwasi kwa sababu anajua huyu jamaa kwa matumizi tu yuko vizuri kabisa na hatuna shida na yeye, hatuna vita na yeye, au sio? But again, kuna corporate support by the way. Hii ina create corporate support. Kuna donors, kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna watu ambao wanaweza wakatamani tu kumsupport kwamba this is Babu Owino, anafanya vizuri, there is nothing wrong tukimsaidia, tukiendelea kumpush na mambo kama hayo. So a very big shout out kabisa. Lakini kuna key rivals, kuna watu kama Sakaja wale ambao sasa hivi hawawezi kumsogelea kwa sababu sasa utamsogeleaje mtu ambaye kakupiga left, right and center? Yeye mwenyewe amefanya vizuri kazi zake kwenye constituency yake. Wewe ni governor wa Nairobi na huna hata kitu ambacho watu wanaweza wakasema leo hii kwamba umefanya vizuri. So yeah, ukiangalia utakuta kwamba kawapiga vibaya sana rivals. And again akina Ndindi Nyoro ndo walikuwa number one nini, so kuna namna anawapita. Media spotlight, unajua sasa hivi ni kitu ambacho kitakuwa kinazungumziwa. Yeah, finally ni media spotlight, keeping his name clean and highly visible in major headlines, keep him politically relevant for the future. Yani historia ni very very important, muhimu sana kwa sababu hata siku zingine za usoni watu wanaweza wakawa wanapiga story yako and they'll be like, "Babu kuna wakati yeye alikuwa anashinda tu." Yani ukiangalia best performers MPs, yani alikuwa yuko vizuri, yuko level nyingine ya juu. Hivyo ni vitu vizuri sana mtazamaji wangu. So yeah, kwa upande wangu sina kitu kingine cha kuongezea kuhusu Babu. Maybe kama na wewe unaweza kawa na kitu kingine, uniambie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tuonane kwenye video ambayo inafuata. By the way, usisahau kulike jamani, utakuwa umenisupport. Subscribe, tutakuwa tunajenga familia. Share by the way, si ndio? Sawa, asanteni.